Leo tuko hapa eneo la River Road kwa ajili ya kushughulikia namna ya kutatua changamoto ya maji katika hospitali ya wilaya Lulanzi na wananchi wa Lulanzi. Eneo hili mradi unaendelea, tunachukua maji kwenye bomba kubwa, tunasafirisha kwa umbali wa kilomita 4, tunafanya kazi ya kulaza bomba za nchi 4, nchi 3, nchi 4 kilomita 1, nchi 3 kilomita 1, alafu tutamalizia nchi 2 mpaka hospitalini. Lengo la mradi huu ni kupunguza kero kubwa ya maji ambayo ipo katika hospitali pamoja na wananchi ambao wanaishi maeneo ya karibu na hospitali. Awali kuna bomba ya nchi 2 ambayo ilikuwa imepelekwa kwa wananchi, alafu baada ya kumaliza eneo la wananchi, hospitali ya wilaya wakaja kuunganisha kutoka hapo kwenda hospitalini. Bomba limetembea karibu kilomita 10 hadi 12. Kwa hiyo bomba lilikuwa limeshazidiwa, ikasababisha wananchi, aidha wananchi ama hospitali wanakosa huduma ya maji. Kwa hiyo tulichokuwa tumekifanya, tulikuwa tumeanzisha mgao wa maji mdogo katika eneo. Tunaweza tukafunga maji hospitali ili yaende kwa wananchi, ama tukafunga kwa wananchi yaende hospitali. Na kuna saa ilikuwa inafikia hatua kote yanakuwa yaendi, yani maji madogo, kwa sababu bomba limeshakuwa dogo na limetembea umbali mrefu. Kwa hiyo tukaona sasa kuna haja ya kutengeneza dedicated line kwenda hospitali, afu ile line ambayo wanashare hospitali na wananchi tukai isolate, ikabaki inahudumia wananchi, ili kuwe kuna uhakika wa maji kwenda hospitali ya wilaya, lakini pia hii bomba ambayo inahudumia wananchi kuiondolea ule mgao ibaki inahudumia wananchi. Ndipo tukaja sasa na plan ya kufanya huu mradi.
Tunategemea kwamba mradi huu ambao unaendelea wakimaliza, basi hospitali yetu ya halmashauri itakuwa na maji ya kutosha. Maji yale yatasaidia wagonjwa, hasa kina mama wanaokuja kujifungua pale. Lakini si hilo tu, hata usafi wa hospitali, kutakasa vifaa, kutakasa nguo za wagonjwa, kupiga deki mavyooni. Na sasa ya maji yakiwa mengi yatasaidia hata kuondoa, kupunguza magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano kipindupindu. Nishukuru sana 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 kazi anayofanya Mheshimiwa Rais, kwa sababu bila yeye haya yote yasingeweza kufanyika. Na nishukuru kwa wenzetu wa DAWASA kuona kwamba wamekubali kufanya ile kazi baada ya kuona kwamba kweli kuna changamoto. Kwanza wamekubali kwamba kuna changamoto baada ya kuambia, lakini baadaye wakaridhia kufanya ile kazi, kuona kwamba wananchi wa halmashauri ya mji Kibaha, majirani na wengineo watakaofika hospitali ya halmashauri basi waweze kupata huduma bora na si bora huduma. Asante.